Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipekee nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuzungumza. Mara nyingi nilikuwa nasikia habari ya naibu spika anakuja Ilemi, naibu spika anakwenda mahala fulani, lakini mara nyingi wameweza kukuchafua kusema anazungumza siasa. Kumbe wewe huzungumzi siasa, ila wapambe wanazungumza siasa. Ilemi hatuzungumzi siasa. Ukizungumza siasa, maendeleo yote unayoyafanya yasingefanyika Ilemi. Maamuzi ya wana Ilemi haiwezi kuchaguliwa na mtu mmoja kwa ushawishi wa mtu mmoja, ila mmoja huyo anaweza akachagua kwa nafsi yake anayojua wewe. Lakini nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru kwa mwitikio wa grupu kikosi kazi grupu kuitikia mwitikio wao. Kuandika barua ni hatua moja na kukubali mwitikio mwaliko wao ni hatua ya pili. Na kwa ufupi, na shule ya msingi Lioto kukuambia matatizo yaliyo ndani ya shule ya msingi Lioto na kuitikia kuja kutoa msaada ni hatua nyingine, na nikushukuru kwa hilo. Tumekuwa na mawaziri wengi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokea Mbeya, misaada hawatoi, lakini wewe ni mtu wa pekee unatoa msaada bila kujali chama, bila kuzungumzia mahala popote pale. Unazungumza wakati nimeambiwa kwamba barua yako ya mwaliko wa kikosi kazi grupu inakuhitaji ufike, Dr. Tulia atakuja Ilemi. Nilikuwa Sumbawanga jana, nimeondoa gari langu nikakimbiza kuja kupokea maneno nisio nikaambiwa, maana ya kuambiwa yanajazwa na vingine ambavyo havipo. Wangesema Dr. oh, mwanaume amekimbia, mwanaume amefanya nini, oh si nini. Hii nisio nikasahau neno hili. Barabara, kuhusiana na barabara, Mheshimiwa Spika, sielewi kama umepita barabara hii. Wewe unazungumza na wakubwa huko. Wewe ni naibu spika. Tunapozungumzia naibu spika, manake ni kwenye mihimili mitatu. Tunapozungumzia mihimili ya serikali, kuna bunge, serikali, mahakama. Na nimeambia wewe umesomea sheria, manake umeshika mihimili miwili. Kwa maana mhimili wa sheria manake mahakama, hapo tuna mahakama hapa ilipo, na wewe ukiwa naibu spika umesimamia habari ya muhimili wa bunge. Kwa maana barabara hii ya kutoka Mapelele Kiwira Mochari kuja huku, huku ndio kwa Chifu Lioto. Ukisikia habari ya Chifu Lioto, ndio aliyetoa eneo hili la kujenga sekondari Lioto, eneo hili la kujenga shule ya msingi Lioto. Huku ndiko kuliko chimbuko la Chifu Lioto. Kwa maana habari ya barabara ni ahadi ya rais. Diwani kama diwani hana uwezo wa kutengeneza barabara, atazitoa wapi fedha? Akisema mtu anatengeneza diwani barabara, umuulize unazitoa wapi fedha? Ila kwa kuwa serikali iliyoko madarakani na sisi tunasapoti juhudi zilizopo madarakani, na sisi tunasukuma, na wewe ukatuombee huko huko kwamba barabara ya Mapelele kama ahadi ulivyoahidi rais, naomba itengenezwe. Habari ya pili, tulikuwa na kusubiri sana wewe kwa hapa. Hapa shule ya msingi Lioto, shule ya msingi Lioto, Lulu SACCOS wameleta madawati. Mfuko wa jimbo mbunge aliyopo ameleta sementi si na nini. Na wewe tulikuwa nakusubiri, na bado wengine tunawahitaji waje. Wewe tulikuwa nakusubiri, sasa umefika, na kwa kuwa hujasema, lakini macho hayana pazia, yanaona kile kitu kilicho pembeni. Kwa hali hiyo, naibu spika, yani mimi nimekupokea kama naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kada wa Chama cha Mapinduzi. Wewe umebeba serikali, tena kwa sifa ya Mbeya tunajivunia mama yetu naibu spika Dr. Tulia Ackson. Kwa hali hiyo nikuombe sana, wale wote walioomba msaada wameona kuna kitu. Mambo mengine tunawasaidia yote, tumetoka pale Ilemi, umesaidia mifuko 100. Mifuko 100, laptop na kiti, unaita kiti nani?
Kiti mwendo. Kuna mlemavu pale shule ya msingi Ilemi, umesaidia. Lakini yote haya yanatakiwa tusaidia sisi sote tuchange, lakini umebeba dhamana ya kusaidia hiyo. Hiyo nikupongeze kwa sababu kazi hiyo unafanya kwa niaba ya Mungu. Tusiingize vyama wote hawa. Hii misaada akileta sementi watasoma wa CCM, watasoma wa Chadema, wakafu na wasiokuwa na vyama wote watasoma. Na wewe unatoa mahala popote bila kujali chama. Mimi ni wa Chadema. Sasa nikisema kwa nini umekuja kwa Chadema, watu wananchi watanishangaa, hivi wewe msaada unachagua mahala pa kupokea? Nimekimbia sana na gari kutoka Sumbawanga kwa kuhofia kwamba mara hiyo ulikuwa umefanya uzinduzi wa kisima kule juu yote, sikufika. Wakasema amemkimbia, amefanya nini? Hiyo lawama sikutaka itokee tena, na nimekwepo. Hata wangesema kwa simu ningefika. Kwa hiyo nikushukuru sana. Naomba wale wote itikadi ya vyama tuviweke pembeni, tuzungumze maendeleo. Maendeleo Tulia Ackson hazungumzi vyama. Nimeenda pale nimemsikiza kwa uzuri sana. Neno vyama hajazungumza, ila nazungumza maendeleo. Tujitahidi wote na Dr. Tulia, Mungu akujalie. Asante sana. Sasa unapotoa na maana una moyo wa kutoa. Kwa hali hiyo nikupongeze, na sisi tunapokea msaada huu wa mifuko 100. Wamesema kiti mwendo kwa ajili ya mlemavu ndani ya kata Ilemi na kompyuta kwa ajili ya mwalimu kuweka mambo yake sawa ili angalau yasije yakapotea mafaili. Sasa haya yote ni moyo wa kutoa, sio kwamba una hela nyingi. Na nishukuru kwamba MC anasema ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani hii wote tunaitekeleza, lakini unapofika kwenye utekelezaji, vyama vyote wasiokuwa na chama wanafanya shughuli hizi kwa namna ya kusapoti serikali iliyoko madarakani ili tuwe kitu kimoja na isonge mbele na ifanikishe mambo iliyokusudia. Kwa hali hiyo, na mimi bahati mbaya ni wa chama kingine, ni wa Chadema, lakini kwenye maendeleo amekuja kukabidhi, hajasema chama, hajasema nini, amezungumzia watu wote kupokea, na yule aliye mtoto yule hajui wa chama gani, wa nini, ametoa mifuko, watasoma wa vyama vyote.
Mwaisango.
Kwa hali hiyo nikupongeze sana kwa kutoa zawadi hii, nasi tuko tayari kuifanyia kazi na haitapotea hata mfuko mmoja, na ikiwezekana siku ya uzinduzi kuna mahala fulani tumejenga, fedha zimekuja, mnaita nini, fedha gani tuliyojengea VETA kule?
Mwaisango.
Ehe, sasa ndio litapokuwa limekwisha jengo hili, kama tukienda vizuri, na sisi tuweke kajina ka muungwana angalau likae kwenye mazingira mazuri. Asanteni sana.
Haya, asante Mheshimiwa Diwani. Kwa nafasi nyingine tukushukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mtoto wa Mwansasu.
Kubariki sana. Niseme tu, wewe sio mama wa hivi hivi, ni mama wa mfano, kwa sababu kazi unayofanya inaeleweka. Unaona hao watoto hao, umeambiwa na vyumba havitoshi, na hapo kuna msingi, lakini kuna kitu nakiona kiko nyuma ya pazia, sijui tusemeje. Hatuna cha kushukuru zaidi ya kukuombea maisha marefu. Uendelee kutubeba wala usichoke. Hasa kata ya Ilemi tuna changamoto nyingi sana ambazo utakuwa unapokea memo kila siku, kila mwaka. Tunaomba utuvumilie, tubebe mama, tubebe. Mea ni ya kwako hii. Baada ya hayo niseme nawashukuru wananchi wote wa kata ya Ilemi kwa kuja kwenye mkutano huu. Mungu awabariki. Vikundi vya ngoma, Bwana Awilo, umeongea mambo mazuri sana ya kumjenga mama yetu huyu. Na wewe Awilo, naomba Mungu akubariki na nywele zako hizi, uje upate vyombo vya kisasa kupitia Tulia Trust ili uweze na wewe kujikimu kama hawa vijana kazi grupu. Baada ya kusema hayo, naomba nirudishe utaratibu.